Kwa na watu 10, wamebaki 3.
You had 10 people, They are remaining 3.
Usibadilishe imani yako.
Don't change your faith.
Usibadilishe position yako.
Don't change your position.
Pambana na wale watatu.
Wrestle with those three.
Mungu amekuachia wale ili maono yako yatimilike.
God has given to them for your vision to be accomplished.
Shout fire.
Fire. Amen.
Kwa nini unalia?
Why are you crying?
Okay, endelea.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, unihuishe sawasawa na neno lako. E Bwana, uziridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako.
Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitakataa.
Sitakataa.
Sitapuuza tena neno la Mungu.
Sitapuuza Neno la Mungu.
Kuanzia leo ninabaki mtiifu wa neno.
Kuanzia leo. Ninabaki Mtiifu wa neno.
Iniangazie kwa biashara yao.
Biashara yangu.
Iniangazie kwa business yao.
Business yangu.
Iniangazie kwa ndoa yao.
Iniangazie. Kwa ndoa yangu.
Iniangazie kwa safari yao.
Iniangazie. Safari yao.
Iniangazie kwa huduma yao.
Iniangazie. Kwa huduma yangu.
Iniangazie kwa watoto wao.
Iniangazie. Watoto Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nani anakubali hiyo neno ikuangazie?
Was accepted. The word to light to you.
Lakini ukikuwa na kiburi haitakuangazia.
But when you have pride, it cannot
Amen.
Ukikuwa umejua haitakuangazia.
shine in your way. If you know more, it cannot shine on your
Amen.
Angalia kipofu.
way. Now look upon the blind man.
Akaenda.
He went.
Akumwambia Yesu,
He never told Jesus, where is Siloam?
Siloe yenyewe iko wapi?
Where is it?
Lakini alienda.
But he went.
Alienda.
He went.
Alienda.
Amen.
He went.
Alienda.
Amen.
Number 3.
Number 3.
Njia ambayo number 2. Njia ambayo alipitia hakuijua.
The way he passed, he doesn't know the way.
Kwa sababu
Why?
Mungu anasema nitalinda kutoka kwenu na kurudi kwenu.
God says, I'll guard you. You are going out and you are coming in.
Kwa hiyo unapokuwa mtiifu wa neno, kutoka kwako ni Mungu.
Now when you are obedient to the word, you are getting out the light.
Kurudi kwako ni Mungu.
You are coming in with light.
Kama wamekupangia accident, haitakupata kwa jina la Yesu.
When they are planned accident, will never get you in the name of Jesus.
Kama wamekupangia accident, haitakupata kwa jina la Yesu.
They are planned accident, you will never get you in the name of Jesus.
Hello?
Hello?
Vile nilivyotoka kwetu, nitarudi.
The way I got out of my home, I'll go back.
Amen.
Amen.
Mkiniwekea sumu, siwezi kufa.
When you poison me, I cannot die.
Ninaishi.
I'm living again.
Amen.
Amen.
Ninaishi.
I'm living.
Malize. Umenyelewa vizuri. Hautakufa kifo ya mikono ya watu.
You cannot die the death of the hands of men.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mtiifu wa neno.
Because you are obedient to the word of God.
Unapokuwa mtiifu wa neno, analinda kutoka kwako, analinda kurudi kwako.
When you are obedient to the word, he protects your going out and your coming in.
Mwanadamu atakufanya nini?
A man can, what can a man do?
Kinachoshika mikononi mwake mwanadamu hawezi kunyang'anya.
Whatever is holding your hand, a man cannot snatch away from you.
Kilicho chako kinaachiliwa, kinaachiliwa, kinaachiliwa.
Whatever is yours will be released. Will be released. Will be released.
Kilicho chako kwa jina la Yesu kinaachiliwa.
Whatever is yours, in the name of Jesus, will be released. Amen.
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 Nilipofukuzwa Nairobi, kabla nifukuzwe Nairobi, nilikuwa nalala kwa city room.
When I was chased away in Nairobi, before I was chased away, I was sleeping in the sitting room.
Niliwaambia kwamba hata kuchukua ipilo ya viketi nitandike chini, wanakataa.
I told you that even to take the cushions, to split them down, they never wanted me to use it.
Pana, utaharibu kwa sababu itaingia.
They say no, you'll destroy it.
Nikalala chini.
I was sleeping there.
Sikukuwa na shuka, sikukuwa na duvet, lakini nilikuwa na kashuka tu simple.
I had nothing to cover myself.
Baridi.
There was coldness there.
Baridi.
Coldness was there.
Kanyachia nyumba mchana, tafuta chakula, sijue mti, sina baba, sina ndugu, sina rafiki.
They left the house for me in the daytime. Look for food. I had no father, brother, or nor a friend.
Ninaenda kwa soko, nikanunua kaunga, sijue sukuma.
I went in the market. I bought a flour. I don't know how to cook.
Sisi tumezoea kula sombe, lakini nimetafutiwa sukuma.
But they brought for me skuma.
Ninunue sukuma ya 20 bob
To buy skuma for 20 bob.
na nyanya moja Nikuja tu nifanye vile vitavyokuwa. Sijue kuipika sukuma. Ninachukua maji naweka tu hivyo hivyo. Lakini saa 6 inapofika, ninaenda kwa madhabahu.
But when midday reaches, I go to the altar.
Na madhabahu ilikuwa mall.
And the altar was It was a mall.
Ilikuwa ni mall. Ile mall.
That mall in the daytime is a college.
Mchana ni shule, jioni ni madhabahu.
In the evening is the altar.
Lakini mahali ambapo palikuwa madhabahu, naenda kuweka kifua changu.
But where was the altar? I went to place my chest there.
Nikamwambia Jehova, si mipango yangu.
I told Jehovah, not my plans.
Kwa nini ulinileta mahali hapa?
Why did you take me here?
Sijaiba na sitabadilisha position yangu.
I've never stolen. And I cannot change my position.
Nitazidi kubaki mtumishi wako, nikalie kwa madhabahu.
I continue to remain your servant. I cry to the altar of God.
Acha nikuambie, unaweza kuwa na watu hawatambue kile unacho.
Let me tell you, you can be having people who don't know what you have.
Unaweza kuwa na watu hawatambue neema umebeba, lakini siku Mungu atakuinua, Mungu anapoweka utofauti, kuna wale wataregret maisha yao ya kwamba nyengejua nyengekuwa mbali.
You can be having people who don't know the grace you are carrying. But the day God will lift you, when God places some changes, they are the one who regret the whole of their life. That you could have known, it will be far.
Nikalala.
I slept there.
Nilipoenda kulia kwa madhabahu, watu wakasema ni kichaa.
When I went to cry to the altar of God, people said that I'm abnormal, that I'm insane.
Watu wakasema ni kichaa. Machozi inatiririka, jasho inanitoka, mandevu yote imekuwa na vitu vinanitoka.
I was shedding tears. I was sweating. All the beards have turned.
Amen.
Sielewi nitaishi nini, nitakuwa wapi?
I never understood myself. In which way can I live? Where can I be?
Mimi ni baba.
I'm the father.
Mimi ni baba.
I'm the father.
Nimejipata aibu kama hii.
I'm found myself in that shame.
Injapo haujadharauliwa, ili watu wateste wajue Mungu wako.
If you have never been despised, people to test and know you are God.
Hatuwezi kuongelea Mungu kwa mazuri.
We cannot speak about God in goodness.
Tunajua Mungu anayotenda wakati watu wanakuacha.
We know God who works in the time people forsake you.
Nani atakubeba?
Who can carry you?
Nani atakubeba? Nani atakubeba?
Can carry you? Who can carry you?
Anapokubeba atakupa direction.
When he carries you, give you a direction.
Atakupa direction.
Give you a direction.
Atakupa direction.
Give you a direction.
Atakupa direction.
Give you a direction.
Aliponipa direction, njoo kwa maana leo ninakuhubiri.
When he gave me a direction, that's why today I'm preaching to you.
Njoo kwa maana leo ninakuhubiri.
That's why today I'm preaching to you.
Njoo kwa maana leo ninakuhubiri.
That's why today I'm preaching to you. Amen.
Atalinda kutoka kwako na kurudi kwako.
He will protect your going
Amen.
Zaburi 121:8.
out and your coming in. Psalms 1.
Atalinda kutoka kwako na kurudi kwako.
He will guard your going out and your coming in.
Mpendwa, unapotoka usitafute watu wa kukupeleka.
When you get out, don't look for people to take you.
Hata mahali ambapo hakuna watu, kuna mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, atagusa mioyo ya watu, watatambua kile unacho.
Even where no people, there is a man with Jesus Christ who will touch people's hearts. They will know what you have.
Amen.
Usiogopi.
Don't be afraid.
Oh, mimi ninatafuta mali wa kwetu wako, kwa sababu hauna Yesu.
No, I'm looking for my tribe because you don't have Jesus.
Mimi wananijua huko.
They know me.
Hawa watu ni wabaya, si wabaya.
These people are evil.
Ule ambaye hakuna Yesu.
The one who has Jesus.
Wakikuwa simba na wewe unakuwa simba.
When they
Amen.
Wakikuwa mbuzi na wewe unakuwa mbuzi.
are lion, you are lion. When they are goat, when they are sheep, you become a sheep like them.
Amen.
Zaburi 121 8.
Psalms 121 verse 8.
Kitabu ni cha Zaburi 121 mstari wa 8. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Inua mikono yako.
Raise up your hand.
Inua mikono yako.
Raise up your hand.
Neema ya Bwana ikikufikia, kifo chote wanachokupangia ninakataa kwa jina la Yesu.
The grace of God will locate you. Every day they are planning against you.
Kwa jina Yesu.
Kataa.
Kwa jina Yesu.
Kataa.
Kwa jina Yesu.
Kataa.
Kwa jina Yesu.
Kataa.
Kwa jina Yesu.
Accident.
Kwa jina Yesu.
Kataa.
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 Kwa jina Yesu.
Kataa. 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 Kwa jina la Yesu. Angalia, njia ya wokovu si rahisi.
Now look, the way of salvation not easy.
Njia ya wokovu ina miba.
The way of salvation has got thorns.
Ulipokuwa mbaya, kuna watu hawakuwa wanaongea.
When you used to do evil, there are people are not speaking ill about you.
Ulipookoka, watu wanaanza kukudharau.
But when you are saved, they have started despising you.
Acha nikuambie, vile ulivyomwamini Bwana atazidi kuwa pamoja na wewe.
Let me tell you, the way you believed Jesus, he will continue to be together with you.
Atazidi kuwa pamoja na wewe.
He will continue to be together with you.
Atazidi kuwa pamoja na wewe.
Continue to be together with you.
Vile ulivyoamua kumfuata, atazidi kuwa pamoja na wewe.
The way you decided to follow Jesus, he will continue to be together with you.
Maneno ya watu isisimamishe wokovu yako.
The words of men never to stop Your salvation.
Amini tu.
Just believe.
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 Amini tu.
Just believe. Amen.
Number 3.
Number 3.
Unajua mimi ninasema kwamba nimeona gorofa hapa.
I'm seeing this church has changed.
Si ndivyo?
Is it so?
Nani anaweza kunipa jibu?
Who can give me an answer?
Mimi nimeona gorofa.
I'm seeing a flat here.
Ninaiona kwa njia gani?
I'm seeing in which way?
Ha? Kwa njia ya imani.
In the way of faith.
Amen.
Amen.
Kwa njia ya imani.
In the way of faith.
Kwa sababu anoamini inatakiwa akuwa kipofu.
Because whoever believes is supposed to be blind.
Amen.
Kwa ajili wewe kuwa
For you too.
na kuona neema ya Bwana, kubali macho yako ikufe.
And see the grace of God. Accept your eyes to die.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Ninakutabiria kwa imani unaye siku ya leo, maono yako yanatimilika, mipango yako inatimilika, kazi yako inainuliwa, mipango yako inatimilika.
Amen.
Nilipofika Lodwar, niliambia mchungaji mmoja,
When I reached to Lodwar, I told one of the pastors, we were sitting together.
tulikuwa tumekaa na yeye, nikamwambia hapa Lodwar ninafungua maduka, Hapa Lodwar ninafungua kama kanisa, hapa Lodwar ninajenga nyumba yangu, gorofa.
I told him, here in Lodwar, I'm opening shops. Here in Lodwar, I'm opening a church. Here Lodwar, I'm building my own house, A flat house.
Amen.
Akasema,
And he said,
mtu wa Mungu,
man of God,
hapa usione hivyo.
Don't see it here the way you are seeing.
Kamwambia ni kuna Mungu.
I'm saying that I have the Lord.
Kwa ajili haya maneno yatimilike, position.
In order for the word to be accomplished, Position yourself.
Amen.
Take your position.
Amen.
Chukua nafasi yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Haongei. Chukua nafasi yako.
Take your position. Amen.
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 Kwa nini mtu anakutoa kwa position?
Why is somebody taking out of your position?
Kwa nini?
Why?
Umekuja hapa na imani.
You have come here with faith, but somebody takes you away from your position Amen.
lakini mtu amekutoa kwa position ya imani yako.
Amen.
Wananisema, wananiongelea hii kanisa yenu, Kwa sababu we ni kipofu.
They are speaking ill about you. They are talking about this church. Because you are blind.
Ukiona neema iliyoko kwa madhabahu utang'ang'ania ya kwamba nina imani, ya kwamba nina imani, sitabanduka kwa imani yangu, sitabanduka kwa imani yangu.
When you see the grace that is in this altar, you'll struggle Faith. Amen.
Mwingine anakujia.
Somebody else comes.
Unaona pastor?
Do you see pastor?
Unaona pastor?
Do you see pastor?
Unaona pastor?
You see pastor?
Anakuvunja.
He breaks your heart.
Wao ujua Pastor Dudu.
You don't know Pastor Dudu.
Na waapia na mbele za Mungu.
Amen.
And I swear before the Lord.
Hakuna mtu anajua Pastor Dudu.
No one knows Pastor Dudu.
Umejua Pastor Dudu ameokoka.
You have come to know Pastor Dudu. He's saved.
Ni pastor.
He's pastor.
Ndio hivyo.
All is but you have known who Dudu is.
Lakini wengejua Dudu, Wengeniamini.
Amen.
You could have trusted me. Amen.
Amen.
Kwa hiyo beba kijiti.
Now carry a stick.
Unidunga kwa macho.
Amen.
Nitafungue na ingine dunga na Enda.
I'll open another eyes.
Amen.
Go.
Kwa sababu ni pastor Dudu.
Because he's pastor
Amen.
Ududu kulikuwa ameshakufa.
Amen.
Is already dead.
Amen.
Amen.
Imani.
Amen.
Nana naamini.
Amen.
Believed.
Nilipochukua position yangu, nilifungua maduka.
When I took my position, I opened the shops.
Na hiyo jambo niliongelea 2017.
And that word I spoke about it on 2017.
2018 nikafungua maduka.
On 2018 I opened the shops.
2019 nikafungua kanisa.
2019 I opened the church.
Corona ikaingia.
Amen.
That was the beginning of Corona.
Tukapambana hali ya corona.
We wrestled with it.
Tukapambana hali ya corona.
We wrestled with it.
Acha unaongea Pastor Dudu.
We are speaking about Pastor Dudu.
Ulize wale Pastor Dudu alikuwa anatesa nao wakati ya corona.
The time of Corona.
Watu wamefunga makanisa, lakini jengo haikufungwa.
People have closed down their churches, but this building was never closed.
Wewe umepata barabara imekutengenezea.
You have found the way has been prepared for you.
Imani.
Amen.
Sasa Hiyo imani imepita viwango.
The faith has gone to different extents.
Hey, gorofa iko hapa.
There is a flat here.
Amen.
Na ninaona ofisi yangu ya juu.
Amen.
Ninaona ofisi yangu ya juu.
Amen.
Na aseme amen.
Amen.
Hata ukikataa.
Amen.
Hata ukikataa.
Even if you
Usiposema amen, Mungu atainua kunguru.
Amen.
Mungu atainua kinguru.
Amen.
Lakini nina uhakika ni wewe.
Amen.
Kunguru ni wewe.
Amen.
Na naamini. Shangilia Yesu makofi. Waibrania 11 1-2.
Hebrews chapter 11 verse 1 to 2.
Imani.
Faith.
Huyo kipofu ajui maji iko wapi.
This blind man, he never knew where the water is, where the pool is.
Angalia. Kuna watu wanadharau ninapoombea maji.
There are people who despise when I pray over water.
Ni kiburi ya roho.
That is the prideness, the pride of the
Amen.
Kiburi ya roho.
Amen.
spiritual pride.
Si utiifu wa neno.
They are not
Amen.
Yesu kwa nini hakumaliza huyu mtu
obedient to the word. Why Jesus
Amen.
mara moja na anamupa exercise?
never touched the person for once? And he give him an exercise.
Kwa nini?
Why?
Yesu anachukua kwanza udongo kwa sababu mtu alitoka kumatope.
Jesus took a soil because a man came from soil.
Maana yake kilichokuwa mtu akose kuona, kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa,
It means whatever was a man never to be able to see. There are things which was not okay.
Amen.
inatakiwa kukua
It's supposed to be
Amen.
chombo kingine
a different
Amen.
ya kubadilisha,
vessel
Amen.
kwa sababu mtu alitoka kumatope,
Because a man
Amen.
Mungu akafanya kazi.
Amen.
Lakini mtu vile alivyokuwa haraka akatoka kipofu.
Amen. Amen.
Inatakiwa Yesu achukue spares.
Amen. Amen. Amen.
Spare part.
Spare?
Spare part.
Kwa nini hausemi?
Amen.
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 Mungu akafanya mtu kwa mfano.
God created a man.
Ndio kwa maana Yesu akachukua udongo.
That's why Jesus took a soil.
Yesu akabeba mate.
Amen.
Haijamaliza hapo.
Amen.
Lakini anamtuma, enda ukaoge maji.
Amen. Amen.
Enda ukaoge maji.
Amen.
Pastor Dudu si wa kwanza kutumia maji.
Amen.
Ni strategy ambayo Mungu anatumia kwa mtu anaokuwa na imani.
Amen. Amen.
Faith.
Ukileta maji kama maji, utaikunywa kama maji.
When you bring water, Like water.
Amen.
Lakini ukijua kwamba na naponyombea maji kuna kitu kingine ambacho Mungu ataweka.
But when you know, when you pray for this water, there is something else
Amen.
Anaondoa kitu kingine.
Amen.
Mbingu inakubali.
Amen. Amen.
Kitabu ni cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi 2. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana ni kumaanisha kwamba asiyoona ni kipofu.
Amen.
Kwa ajili aone inatakiwa kuwe na imani.
Amen.
Kwa ajili aone inatakiwa kuwe na utiifu.
Amen.
Kwa ajili aone inatakiwa asikie.
Supposed to hear.
Kuna mtu amesikia.
Amen.
Amen.
Somebody hearing?
Ache nitume mtu kesho.
Can I send somebody tomorrow?
Ache nitume mtu kesho.
Amen.
Mungu afungue business yako.
Amen.
Mungu apanue business yako.
Amen.
Siku ya kesho Mungu akutumie wateja.
Amen.
Mungu akutumie wateja. Ache nitabirie mtu anaotafuta kazi, ninakutuma kesho.
Amen. Amen. Amen.
Enda uombe kazi.
Amen.
Enda utafute kazi.
Amen.
Enda uombe kazi.
Amen.
Enda utafute kazi.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Ache nitabirie mtu anaotafuta katoto, neema ya leo.
Amen. Amen.
The grace of today.
Hey.
Amen.
Wanaotafuta katoto, neema ya leo, neema ya leo, neema ya leo inatembea, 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 inatembea kwa maisha yako, inatembea kwa maisha yako, inatembea kwa maisha yako, inaachilia, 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 inaachilia.
Amen.
Pokea, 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 pokea.
Kwa jina la Yesu.
Acha nitabirie mtu.
Let me prophesy to somebody.
Amen.
Kama uliingia hapo mgonjwa,
If you entered here when you are sick,
Amen.
neema ya leo,
the grace of today,
Amen.
daktari wa kweli ni Yesu.
the true doctor is Jesus.
Amen.
Daktari wa kweli ni Yesu.
The true doctor is Jesus.
Amen.
Injapo anatuponya sisi,
If he's healing us,
Amen.
atutumie dawa.
we never use
Amen.
Huyu Yesu ninahubiri
medicine.
Amen.
Jesus whom I'm preaching to, who is
aliyo hai,
Amen.
living, that
neema hiyo ya
Amen.
grace of
uponyaji,
Amen.
healing,
neema hiyo ya
Amen.
that grace of
ufungulivu, pokea
Amen.
deliverance.
uponyaji, pokea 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 uponyaji kwa
Napokea. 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 Napokea.
In
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
the name of Jesus.
Amen.
Nani amepokea?
Amen.
Nani amepokea?
Who has
Nani
Amen.
received?
amepokea?
Who has received?
Amen.
Shout fire.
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 Kama watoto wako ni vilewa, watoto wako
If your children are drunkard, your children,
wanazunguka tu kuma street,
they do go around the
Amen.
wasichana,
streets.
Amen.
Ladies,
wasichana
Amen.
girls, they wear clothes that bring
wanavaa mavazi inaleta aibu,
Amen.
shame.
vitofo nje.
Amen.
The nipples are...
Amen.
Amen.
Neema ambayo Mungu
Kwa
The grace
ameachilia
jina Yesu.
God has released today, your
watoto wako,
Kwa jina Yesu.
children,
wokovu ingie kwa nyumba yako,
Kwa jina Yesu.
salvation to enter in your house,
wokovu ingie kwa familia yako,
Kwa jina Yesu.
salvation to enter in your family,
wokovu ingie kwa nyumba yako, wokovu
Kwa jina Yesu.
salvation to enter in your house,
Kwa jina Yesu.
ingie kwa nyumba yako, wokovu
salvation to enter in your house,
Kwa jina Yesu.
ingie kwa nyumba yako, wokovu
salvation to enter in your house,
Kwa jina Yesu.
ingie kwa nyumba yako, wokovu
salvation to enter in your house,
Kwa jina Yesu.
ingie kwa nyumba yako, wokovu ingie kwa nyumba
salvation to enter in your house,
Kwa jina Yesu.
yako.
salvation to enter in your house.
Shout fire!
Fire!
Kama uliingia hapa na machungu, kama uliingia hapa na machozi,
If you entered here with bitterness, you entered here with bitterness,
Amen.
kama uliingia hapa na aibu,
you entered here with shame,
Amen.
kwa neema nimepewa,
the grace that
Amen.
kwa uwezo na mamlaka nimepewa,
have been given, the power and authority have been
Amen.
pokea amani,
given,
Napokea.
pokea amani, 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 pokea, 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 pokea kwa jina la
Napokea. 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 Kwa
In the
Yesu.
jina Yesu.
name of Jesus.
Kama kuna madeni unadaya hawakulipi na unadaiwa, unajiuliza utalipaje?
If there are debts that they owe you, they don't pay you, and they owe you are owed. You ask in which way can I
Amen.
Kwa neema ya leo,
pay? The grace of today,
Amen.
waliokuwa na madeni yako
those who owed
Amen.
ninawakosesha amani,
you, they are disturbed.
Amen.
ninawakosesha amani,
I disturb them.
Amen.
ninawakosesha amani.
I disturb them.
Amen.
Waachilie,
Waachilie.
Release your mind.
waachilie,
Kwa jina Yesu.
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 Release,
waachilie,
Kwa jina Yesu.
release,
waachilie,
Kwa jina Yesu.
release,
Kwa jina Yesu.
waachilie kwa jina la
release.
Kwa
In the
Yesu.
jina Yesu.
name of Jesus.
Acha nitabirie wengine, kama kuna mambo ya safari na kuna vizuizi ya wewe kusafiri, kwa neema ya leo,
Let me prophesy to others. If there are issues concerning journey and their hindrance for you to travel, the grace of today,
Amen.
kwa neema ya leo,
the grace of today,
Amen.
kwa neema ya leo,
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 grace of today,
Amen.
safari yako
your journey
Amen.
iachiliwe, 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 iachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
the mighty name of Jesus.
Acha niingie viwango ingine.
Let me go to different level.
Kama kuna kesi iko mbele yako,
If there is a pending case that you have,
Amen.
kama kuna kesi
you have a case
Amen.
iko mbele yako,
that is filed before
Amen.
neema ya leo
you, the grace of
Kwa jina Yesu.
ishushe Yesu akuwe mtetezi wako, akutetee,
today, to Lord Jesus, to be your mediator, to mediate before, to
Jina Yesu.
akutetee,
Kwa jina Yesu.
mediate on behalf, to
akutetee.
Kwa jina Yesu.
mediate on your behalf.
Unatoka mshindi,
You are emerging a
Kwa jina Yesu.
unatoka mshindi,
winner, you are emerging a
Kwa jina Yesu.
unatoka
Kwa
winner, you are emerging
mshindi, unatoka
jina Yesu.
a winner, you are
mshindi,
Kwa jina Yesu.
emerging a
unatoka
Kwa
winner, you are
mshindi, unatoka
jina Yesu.
emerging a winner, you are
mshindi,
Kwa jina Yesu.
emerging a winner, you are emerging a winner, you are emerging a winner.
unatoka mshindi, unatoka mshindi. Shout fire!
Fire!
Pigia Yesu makofi mazuri.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Clap to Jesus. Shout to Jesus.
Vigeregere.
Shout to Jesus.
Shangilia Yesu.
Shout to Jesus.
Makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Vigeregere.
Shout to Jesus.
Nimemaliza. Nimemaliza.
We are finished.
Salimia jirani wako.
Greet your neighbor.
Mwambie neema.
Tell your neighbor grace.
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 Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet, please.
Mwambie neema.
Tell your neighbor grace.
Inua mkono wako tu kwa madhabahu haya.
Raise up your hands in this altar and tell Jehovah the message of today to enter in my life, grace to take me in my
Ambia Jehova, ujumbe wa neema uingie kwa maisha yangu. Neema inipeleke kwa unabii wangu.
Unabii wangu.
prophecy,
Neema inipeleke
Neema inipeleke
to take me
kwa maono
kwa
to my
yangu.
maono yangu.
vision, grace to
Neema imepeleka
Neema
take me
kwa ushindi.
inipeleke kwa
to my
Neema
ushindi.
victory, grace
Neema
imepeleka kwa Kwa amani.
to take me To my peace.
Neema inipeleka
Neema
Grace to take me
kwa uponyaji.
inipeleke kwa uponyaji.
to my healing.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Neema inipeleke kwa uponyaji wangu. Neema inipeleke kwa ushindi wangu.
Yes, Lord, grace to take to my victory, to my victory, to my vision and to my prophecy.
Ninaomba tu neema.
May grace carry me. May grace open the ways. May grace give me favor. May grace locate me wherever.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako, kesho uniona vizuri hautanitambua.
Tell your neighbor, tomorrow, you never recognize who I am.
Muongeleshe tu, mwambie umeniona vizuri, niko mfupi.
Talk to your neighbor. Tell your neighbor, look at me properly. I'm short.
Mwambie tu umeniona vizuri, kesho hautaniona hivyo.
Tell your neighbor, have you seen me? Tomorrow, you never know me.
Umeniona maskini, kesho hautaniona hivyo.
You have seen poor. Tomorrow, you never see me like that.
Umeniona single, kesho hautaniona hivi.
You are seeing me single. Tomorrow, you never see me again.
Umeniona mgonjwa, kesho hautaniona hivyo.
You are seeing me sick. Tomorrow, you never